Inatufundisha kutokudumu katika dhambi. Neema ya Mungu inatufundisha kutokudumu katika dhambi au katika uovu. Twende tukasome Warumi sura ya 6. Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza na wa pili. Neema ya Mungu inatufundisha kutokudumu katika dhambi au katika uovu. Neno la Mungu linasema, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Kwa hiyo neema inatufundisha kutokuendelea na yale maisha tuliyokuwa nayo kabla ya kuokoka, au kutokudumu katika yale maisha tuliyokuwa nayo kabla ya kuokoka. Ni neema inayotufundisha kukataa ubaya, kuzikataa dhambi, kukataa uovu na kuzikataa tamaa za dunia hii tunayoishi. Nisikilize wapendwa, kuokolewa na kuhesabiwa haki bure kwa neema hakutupi uhuru wa kuendelea kutenda dhambi au kudumu katika uovu. Kuokolewa na kuhesabiwa haki kwa neema ya Mungu, maana tumejifunza huko nyuma ya kwamba tumeokolewa kwa neema wala hatukustahili, tumehesabiwa haki kwa neema wala hatukustahili. Sasa kule kuokolewa na kuhesabiwa haki mbele za Bwana kwa neema pasipo matendo ya sheria hakunifanyi mimi na wewe au hakunipi haki mimi na wewe kuendelea katika uovu au katika maisha ya dhambi. Tunaishi kwenye kipindi kilichoshamili walimu wengi wa uongo wanaoibadili neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi. Bwana Yesu asifiwe. Hiki kipindi tulichonacho ni kipindi ambacho walimu wengi wa uongo wanafundisha juu ya neema ya Mungu, lakini namna wanavyoifundisha neema ya Mungu wanaifundisha katika hali ya kuibadili au katika hali ya kuibadilisha na kuifanya kuwa ufisadi, na kuifanya kuwa ni kitu kichafu, na kuifanya kuwa ni kitu kisichofaa. Ndivyo wanavyonena na kufundisha juu ya neema ya Mungu. Wanalipotosha na kulitumia vibaya fundisho la neema ya Mungu wetu. Na walimu hawa wa uongo, unajua Yesu alizungumza habari zao kwenye vitabu vya Injili, akalionya kanisa kwa habari ya walimu wa uongo, lakini hata Yuda kwenye waraka wake amezungumza kwa habari ya walimu hawa wa uongo wanaoibadili neema ya Mungu wetu na kuifanya kuwa ufisadi au na kuifanya kuwa kitu kichafu na kisichofaa. Kwa hiyo kanisa limetahadharishwa ya kwamba kuweni makini na watu hawa hatari wanaohubiri kinyume na neema ya Mungu jinsi ilivyo, wanaofundisha mafundisho yaliyolenga kuwapa faida wao wenyewe na sio kulipa faida kanisa la Mungu. Yesu alituonya, lakini pia Yuda kwenye waraka wake ametuonya. Naomba twende tukasome Yuda sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Yuda sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4. Tuangalie kwa habari ya walimu wa uongo wanaoifundisha neema ya Mungu katika hali ya kuibadili na kuifanya kuwa ufisadi. Yuda 1:3 na 4. Neno la Mungu linasema, wapenzi, Nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari za wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa nini? Kuwa ufisadi, kuwa ni kitu kichafu, ni kitu kisichofaa. Lakini neema ya Mungu haiko hivyo. Na ukiwafuatilia walimu wa uongo wa namna hii, wanafundisha juu ya uhuru usio na maadili ya Ukristo. Wanadai kuwa wokovu kwa njia ya neema unaruhusu kutenda dhambi bila hukumu, kwamba wewe ukishaokolewa kwa neema, maadamu uko ndani ya neema ya Mungu, kwa hiyo hata ukitenda uovu hautahukumiwa ile hukumu ya adhabu, maana tayari uko ndani ya neema. Alafu neema yenye wingi wa kupita kiasi, neema inayofurika, neema inayoongezeka, neema juu ya neema. Kwa hiyo wewe ukishaingia ndani ya hiyo neema, hata kama utafanya uchafu, uovu, dhambi, hautahukumiwa adhabu, uko salama. Wanaamini ya kwamba mtu akishaipokea neema ya Mungu hawezi kuipoteza. Ndivyo wanavyosema. Wanasema huyu mtu anaweza kurudi nyuma tu, lakini hawezi kupotelea moja kwa moja katika kule kurudi kwake nyuma. Lazima atarejeshwa, maana yuko ndani ya neema iliyo nyingi mno. Kwa hiyo wanaachia uhuru au wanawapa watu wao uhuru wa kuendelea na maisha ya dhambi, wakiwatumainisha ya kwamba neema walioipokea hawawezi kuipoteza kamwe, kwa sababu ni neema inayoongezeka. Na Mungu atusaidie. Kwa hiyo wanalipotosha fundisho la neema ya Mungu na kulifanya kuwa kichaka cha kujificha wapate kufanya uovu wao, na huku wakiwatumainisha watu ya kwamba bado wameokoka na mbinguni wanaenda. Na mwingine nikamsikia siku moja anasema mtu aliyeokoka hawezi kutenda dhambi, kinachotenda dhambi ni mwili. Kwa hiyo ameitenganisha roho na mwili, kwamba mwili una maisha yake na roho ina maisha yake. Kwa sababu roho imeshazaliwa mara ya pili, haiwezi kutenda dhambi, imeshaupokea uzima wa milele ambao hakuna anayeweza kuubatilisha au kuutangua ule uzima ambao tayari ameshaupokea huyu mtu. Kwa hiyo anasema kinachotenda dhambi siyo roho yake, ni mwili. Na anasema mwili huwezi kuzuia usitende dhambi kwa sababu ni asili yake. Unasikia neema inavyofundishwa? Hiyo ni neema ya Mungu. Inabadilishwa, inabatilishwa, inafanywa kuwa ufisadi au kuwa kama kitu kichafu na kisichofaa. Sasa mimi nikajiuliza, hivi unajua hakuna mwili unaotenda dhambi bila kushirikiana na roho? Hakuna. Hakuna mwili unaotenda dhambi bila kushirikiana na roho au moyo. Yaani chochote unachoona mwili unakifanya, chanzo chake ni huku ndani. Hakuna kitu kinachoanzia nje, hakipo. Moyo huwaza kwanza kabla mwili haujatekeleza. Kwa hiyo mwili huwa unachukua oda ya moyo. Moyo unawaza nini? Moyo unanena nini? Moyo unasema nini?
Kile kinachozungumzwa ndani ya moyo ndicho kinachokuja kutekelezwa katika mwili. Afu mtu anakwambia roho yako imeshazaliwa upya kupitia neema ya Mungu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo roho yako haiwezi kutenda dhambi, ila kinachofanya dhambi ni mwili. Na kama ni mwili, kwa sababu wenyewe ni wa dunia hii, hata ukifa wewe uko salama mbinguni utaenda na uchafu huu na dhambi hizi na uasherati na uzinzi unaofanya. Ndio maana wanasema you may backslide but not to an extent of getting lost completely. You must be restored. Kwamba unaweza kurudi nyuma, lakini si kwa kiasi cha kupotea kabisa. Lazima urejeshwe. You must be restored. Kwa sababu tayari uko ndani ya neema ya Mungu. Kwa hiyo neema imebadilishwa, inafanywa kuwa kitu fulani kichafu kichafu, kitu kisichofaa, kitu ambacho wanaweza wakawepo ndani yake, wanaishi wanavyotaka. Wanasahau ya kwamba Tito 2:11 na 12 inasema ya kwamba neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote inatufundisha kukataa nini? Ubaya. Kukataa nini? Tamaa za kidunia. Kuishi nini? Maisha ya utauwa, maisha ya kumcha Mungu, maisha ya kujitenga na uovu. Hilo neno wanaliacha. Sasa sijui wanalisoma hawalielewi, au wanaamua tu kwa sababu wana faida yao wanayoitafuta ili wajipatie watu wengi, wapate fedha na manufaa mengine na vitu vya namna hiyo. Na Mungu wa mbinguni atusaidie. Lakini pia ukisoma mstari wa 5 hadi wa 16 wa kitabu cha Yuda, Yuda anazungumzia juu ya maangamizo kwa walimu hawa wa uongo wanaofundisha vibaya juu ya neema ya Mungu. Twende kwenye Yuda 1, tusome kuanzia mstari wa 5. Yuda anazungumza juu ya hukumu, juu ya walimu hawa wa uongo wanaoibadili neema ya Mungu kuwa ufisadi au kuwa kitu kichafu na kisichofaa. Neno la Mungu linasema, tena napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana akiisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini. Aliwaokoa akawatoa kwenye nchi ya Misri, lakini wakiwa katika safari ya kuelekea Kanaani, kule njiani wakakengeuka, wakaanza kutenda kinyume na ambavyo Mungu hakuagiza kutenda. Walishaipokea neema ya kutoka utumwani, lakini njiani wakaipoteza ile neema waliporuhusu ukengeufu ndani ya mioyo yao. Ndio kitu anachokizungumza Yuda hapa tuliposoma. Anasema mstari wa 5, narudia tena, napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana akisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini. 6, na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ya mwisho, kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando, waliofuata uasherati kwa jinsi moja na hawa.
Wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili, imewekwa kuwa dalili, wakiadhibiwa katika moto wa milele. Kadhalika na hawa walimu wa uongo wanafananishwa na watu wa Sodoma na Gomora. Anasema kadhalika na hawa katika kuota kwao huutia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu. Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee. Lakini hawa huyatukana mambo wasioyajua, na mambo wayatambuayo kwa asili wajiharibu kwayo, kama wanyama wasio na akili. Ole wao, kwa sababu walikwenda katika njia ya Kaini na kulifuata kosa la Balaamu pasipo kujizuia kwa ajili ya ujira, nao wameangamia katika maasi ya Kora. Watu hawa ni miamba yenye hatari katika karamu zenu za upendo, walapo karamu pamoja nanyi wakijilisha pasipo hofu. Ni mawingu yasiyo na maji yachukuliwayo na upepo, ni miti iliyopukutika isiyo na matunda, iliyokufa mara mbili na kung'olewa kabisa. Ni mawimbi ya bahari yasiyozuilika yakitoa aibu yao wenyewe kama povu. Ni nyota zipoteazo ambazo weusi wa giza ndiyo akiba waliowekewa milele. Wanaozungumziwa ni watu gani? Wale walimu wanaoibatili neema ya Mungu na kuifanya kuwa ufisadi na kuifanya kuwa kitu kichafu. Lakini pia pamoja na wale wanaoamini yale mafundisho ya uongo na kuyafuata kwa kuyatendea kazi, pia hukumu hii inawahusu. Mungu atusaidie. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli tunaishi na kutembea ndani ya neema yenye wingi wa kupita kiasi. Tulisoma huko nyuma tukaona ni neema inayofurika daima, ni neema inayoongezeka, ni neema juu ya neema, ni neema yenye wingi usiokuwa na kipimo. Lakini wingi wa neema ambayo Mungu ametupa hautufanyi sisi tuendelee kudumu katika dhambi au katika uovu. Hapana, neema ya Mungu imeachiliwa kwa wingi, sio ili tuendelee katika dhambi. Wingi wa neema ya Mungu kwetu ni kwa lengo la kutuwezesha, ni kwa lengo la kutusaidia tuweze kuishi maisha ya utauwa, au tuweze kuishi maisha ya kumcha Mungu, tuweze kuishi maisha ya kujitenga na uovu, tuweze kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Hiyo ndiyo kazi ya neema. Kazi ya neema baada ya kumwokoa mtu inaanza kumuwezesha kuyaishi yale maisha ya wokovu aliyoupokea au aliyoupata kwa neema ya Mungu pasipo matendo ya sheria. Kwa hiyo uwezo wa mtu kujilinda asimtende Mungu dhambi unapatikana ndani ya neema iliyo juu yake. Nimesema uwezo wa mtu kujilinda kwa sababu kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 18 Biblia inasemaje? 10 Yohana 5:18 Biblia inasema, twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Kwa hiyo uwezo wa mtu kujilinda asimtende Mungu dhambi Unapatikana ndani ya neema iliyo juu yake, kwa sababu neema kazi yake ni kutuokoa. Neema kazi yake ni kutufanya tuhesabiwe haki. Kazi yake ni kutustahilisha mbele za Bwana, na kazi nyingine ya neema ni kutuwezesha. Sasa tulishaokolewa, tukahesabiwa haki, tukastahilishwa mbele za Bwana. Kwa hiyo neema ya Mungu ipo ndani yangu na ipo ndani yako, ikifanya kazi ya kukuwezesha wewe na kuniwezesha mimi kuyaishi yale maisha ya utauwa ambayo Mungu anatuagiza kuyaishi. Neema haipo kwa wingi ndani yetu ili sisi tuendelee kuogelea na kujiendea kama tunavyotaka, ili mradi tunayo neema ni nyingi mno, ni neema inayofurika, kwa hiyo tuko salama. Hapana, hapana, hilo sio fundisho sahihi la neema ya Mungu. Na ukiona umeshindwa mpendwa, au umemezwa na uovu au na dhambi, sio kwamba neema ya Mungu imepungua, ila wewe mwenyewe utakuwa umeipungukia neema ya Mungu. Naomba nirudie. Ukiona umemezwa na dhambi au uovu, kwa maana ya kwamba umerudi katika maisha ya duniani uliyokuwa nayo mwanzoni, haina maana kwamba neema ya Mungu imepungua. Hapana, ila wewe mwenyewe umeipungukia neema ya Mungu. Twende kwenye Waibrania sura ya 12. Maana ukiipungukia neema lolote linatokea. Ukipungukia neema lolote linatokea. 12, 14 hadi 17. Neno la Bwana linasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. 16. Asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau, aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kuirithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa alitafuta sana. Kwa nini? Esau alichezea nini? Neema aliyoipata mbele za Bwana. Na alipoipoteza ikawa kazi tena kuipata tena. Ndio maana mwandishi wa Ibrania mstari wa 16 anasema, mstari wa 15 anasema, mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Kwa hiyo mtu akikamatwa tena katika dhambi na katika uovu na akaishia huko, haina maana kwamba neema ya Mungu ile iliyo nyingi imepungua. Hapana, isipokuwa huyu mtu mwenyewe ameipungukia neema ya Mungu kwa kuruhusu uovu katika maisha yake. Kwa hiyo unapokuwa mpendwa katika mazingira magumu, ukiwa hujui ni nini cha kufanya, omba neema ya uwezesho iachiliwe juu yako. Neema ya uwezesho ambayo Bwana ameiachilia juu yetu itakupa mpenyo wa namna ya kuvuka hapo ulipokwama. Itakupa uwezo wa kuona fursa ya namna ya kushinda, maana tumeokolewa kwa neema, tumestahilishwa kwa neema, Tunaendelea mbele katika wokovu kwa neema. Tunawezeshwa kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi kwa neema ya Mungu. Alafu najua neema ni moja, wala hakuna neema nyingi. Ni moja, lakini katika hiyo neema moja kuna kazi nyingi zinatokea humo. Kuokolewa, kuhesabiwa haki, kustahilishwa, kuwezeshwa. Vyote viko ndani ya neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote. Kwa hiyo hivyo ukiona umelemewa mpendwa, usiishie huko katika kulemewa kwako. Neema ya Mungu iko juu yako ili iweze kusaidia wewe. Kikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Mtake Bwana neema ya uwezesho. Mwambie Bwana, nimekwama hapa, ninahitaji neema yako ya uwezesho ili niweze kukwamuka na kupiga hatua ya kwenda mbele zaidi ya hapa nilipo, kwa sababu neema ipo ili kutuwezesha. Tulisoma hiyo kwenye Waibrania 4:16. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa nini? Wakati wa mahitaji. Kwa hiyo unapokuwa na hitaji lolote, wewe kiendee kiti cha neema. Neema ipo ya kukusaidia, ya kukuwezesha, ya kukukwamua hapo ulipokwama, ya kukupa hatua ya kwenda mbele zaidi ya hapo ulipo. Inapatikana kwenye kiti cha enzi cha Mungu ambacho ni kiti cha neema. Na nguvu ya uwezesho iliyo katika neema ya Mungu inatenda kazi ndani yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya uwezesho iliyo katika neema ya Mungu inatenda kazi ndani yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu.